Na kuzuka taharuki kubwa kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea katika uwanja wa CCM Kirumba, sehemu ambayo wekundu wa Msimbazi Simba kama wageni wa mchezo ulikuwa ni wakati wao kuweza kufanya mazoezi kuhakikisha kwamba wanajiweka sawa kuelekea mchezo ambao utapigwa hivi leo saa 10 jioni. Lakini kubwa zaidi, mengi sana yakaweza kuibuka mara baada ya vurugu kuweza kutokea katika uwanja na kila mmoja akazungumza la kwake. Simba wenyewe wakatoa taarifa yao, lakini kwa upande pia wa mkuu wa mkoa ambaye ameshutumiwa kwa kiasi kikubwa wa Mwanza, na yeye wakatoa tamko kuhusiana na kile kitu ambacho kimeweza kutokea. Kwa upande wa Simba wanaona kuna njama ambazo zinatengenezwa ili kuweza kuwazuia Simba katika huu mchezo ambao utapigwa leo hii, na kubwa zaidi akizungumzwa mkuu wa mkoa kuonekana kwamba anajulikana wazi kwamba ni shabiki wa Young Africans, hivyo kuna njama ambazo anazipanga kuweza kuidhoofisha Simba kuelekea huu mchezo dhidi ya Pamba Jiji FC. Lakini kwa upande wa mkuu wa mkoa yeye amedai na kusema kwamba alipigiwa simu na kupewa taarifa kuna vitu ambavyo sio vya kiungwana vinafanyika ndani ya uwanja wa CCM Kirumba, ikisemekana kwamba kuna viongozi wa Pamba Jiji FC ambao walikuwemo kule ndani wanataka kufanyiwa vurugu kwa upande wa Simba, licha ya kwamba ni kweli wamevunja sheria za kwenda kuingia uwanjani wakati ambapo timu pinzani ambao ni wageni wa mchezo ndio muda wao wa kufanya mazoezi na wao hawakutakiwa kuwepo eneo hilo, lakini haizuii kwamba vurugu hazitakiwi kufanyika, na hivyo kama mkuu wa mkoa alihitaji kwenda kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa upande huo na kuondoa taharuki zote ambazo zinaweza kusababishwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini taarifa nyingine inasema walioonekana katika uwanja huko wa Pamba Jiji FC kwamba ni watu ambao walikuwa wanahusishwa na masuala ya uchawi au masuala ya urogi ambayo yanaonekana yapo kwa kiasi kikubwa katika vilabu vyetu hivi vya Tanzania, kitu ambacho kwa upande wa Simba hawakufurahishwa nao, wakachukua hatua zao kuwazuia wasiweze kutoka nje ili kujua nini hasa walichokuwa wanakifanya mule ndani. Umesikiliza pande zote mbili, tujuze maoni yako na tathmini yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.